Kisheria lazima kila mtu ashafikia umri wa 18 awe na kimiliki. Ili kukosa kwa nacho ni kosa kisheria. Na kwa mujibu wa sheria ambazo zimetungwa na Baraza la Wawakilishi, mtu anaweza kwenda kupelekwa mahakamani, akithibitisha hana, basi anaweza kupelekwa jela. Sasa huku unatunga sheria kumlazimisha mtu apate kitambulisho, wakati huku unafanya mbinu ya watu kuwanyima vitambulisho wenyewe. Sasa kama hawajawa tayari, wasisumbue watu. Kwa hivyo hili ningeshauri sana wale ambao wamejichukulia mamlaka ya kuendesha nchi, basi hili swala waliendeshe vizuri, kwa sababu vinginevyo utasumbua wananchi. Taarifa tulionayo ni kwamba vijana wote wa CCM tayari washakuwa ZD. Vijana vyama vingine wanasumbuliwa, wanaenda wilayani mara mbili, mara tatu, mara nne. Mimi nina kijana kashakwenda pale ofisi za vitambulisho mara 10 na zote hajapata kitambulisho chake. Sasa sijui tunashangaa ambao wamejichukulia mamlaka ya kuendesha nchi nashindaje kutoa vitambulisho vya Wazanzibari vijana ambao washafanyiwa usaili, washapatiwa vile vitambulisho vile vidogo vifomu, lakini namna ambavyo vinatolewa kwa kweli watu wote wanasumbuka, vijana wanasumbuka, wengine ni wanafunzi wa vyuo wanakata masomo, wanakuja Pemba, wengine wako Dar es Salaam wanakuja Pemba, wakifika wiki nzima na kwenda pale bila kupata vitambulisho. Mara unaambiwa havijaja. Sasa inakuwaje vinakuja kidogo kidogo? Suala ambalo linahusu suala la chama Pemba, chama cha ACT. Mwezi wa Machi wakati tunajiunga na ACT, Pemba ilikuwa na matawi 358. Leo mwezi wa 9 matawi yameongezeka mpaka 412. Sasa maana yake nini? Ni kwamba wananchi wengi wa Pemba, mikoa miwili ya Pemba, wamehamasika kujiunga na chama cha ACT baada ya mahakama kumpa ushindi Lipumba. Kwa hivyo kwetu sisi imekuwa ni baraka zaidi kwamba wangetuachia na kafu tungelikuwa na matawi yale 358. Lakini kuingia ACT nina matawi 412. Zaidi na mna makundi ya wazee, kuna makundi ya vijana wengi, kuna makundi ya kina mama. Kwa kweli tunashukuru kwamba chama kimeimarika zaidi. Na takwimu nilio nayo hii hapa, kila mkoa, kila jimbo, kila wilaya ya Pemba, kila mkoa inaonesha hali ya uingiaji wa wanachama kila mwezi kuanzia mwezi huo kuanzia mwezi wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, 8.